Unapanda hii sasa.
Nilichokiwaza ndo nilichokiwaza mimi. Zungumze michezo kama unavyoona na hii ni benchi la ufundi la Young Africans kama unavyoona wakiwa wanapiga story mbili tatu, huku kikosi kikiendelea kufanya warm up na kocha wa viungo yuko hapo naye, lakini pia kocha mkuu Sead Ramovic yuko hapo, lakini pia bila kusahau mkurugenzi wa bench la Young Africans yuko hapo, kocha Ramovic, kocha mwenye vaibu lake, wanasema kocha mwenye pila Ujerumani. Kikosi kama hiki tayari kilikuwa kikifanya mazoezi kama unavyoona tayari wamehitimisha mazoezi yao. Pacome Zouzoua tunamuona, lakini pia Mzize kama unavyomuona. Kwa mbali kabisa tunaona Ibrahim Bacca kama unavyomuona naye Dennis Nkane. Kwa mbali kabisa Israel Patrick Mwenda akiwa naye anaendelea kusalia kwa kikosi cha Young Africans. Prince Mpumelelo Dube naye yuko hapa Baka kama unavyomuona mechi iliyopita kule Dodoma amejiokotea kuku jogoo wa Christmas na shabiki zake. Full kikosi hiki hapa, mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate, na Fountain Gate tayari walikwisha kuchua muda mrefu sasa kutokana na michezo yao ambayo walikuwa wakicheza hapa Dar es Salaam, bado wapo kama wana wiki mbili hivi. Young Africans wakiendelea na mazoezi ya fitness kuweka mwili sawa. Kama unavyoona tayari wametoka kwenye kukimbia, kupasha mwili, then wanaelekea kwa mazoezi ya kuweka sasa viungo sawa, chini ya kocha mkuu Ramovic Said, lakini pia na benchi zima la ufundi liko hapa, kocha wa fitness, kocha wa viungo wote wako hapa.
Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Dondosha comment hapo, unatazamia utakuwa mchezo wa namna gani vipi? Panapo kesho kutwa hapo dhidi ya Fountain Gate. Wana Young Africans nao wamerudisha furaha yao kwa mashabiki. Mashabiki tayari wana matumaini na timu yao kufuatia matokeo ambayo walikuwa wakifanya hivi karibuni hayakuwa rafiki sana. Sasa Sead Ramovic anakwenda kurejesha furaha ya wananchi na kuonyesha pira Ujerumani wanasema gusa achia twende kwao. Hilo pira tushaliona katika uwanja huu, lakini pia katika uwanja wa pale Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Ushindi mkubwa kabisa kwa wana Young Africans. Hii inaashiria nini? Hii ni taswira gani kwa wananchi? Kocha Ramovic ameanza vyema kabisa licha ya kupoteza michezo kadhaa ya klabu bingwa, lakini bado anaonyesha bado yeye ni kocha wa viwango wa hali ya juu. Bwana, mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter hapa wa michezo, niko hapa nakupa habari zote update kutoka hapa uwanja wa KMC Complex hapa. Kikosi kizima full cha Young Africans kiko hapa.